Shule hii iliyoanzishwa mnamo mwaka wa 2007 imekuwa ikifadhiliwa na wafanyabiashara wa China nchini Kenya. Imewafaa maelfu ya wanafunzi kutoka mtaa wa Mathare viungani mwa jiji la Nairobi. Kwa hisani ya Wachina, wanafunzi wote katika shule hii hupewa chakula cha mchana bila malipo yoyote ili kuwawezesha kumakinika katika masomo yao. Katika kuhakikisha kwamba mazingira ya shule hii yanaboreshwa zaidi kwa manufaa ya wanafunzi wote, ubalozi wa China kwa ushirikiano na chama cha wafanyabiashara wa China nchini Kenya wamepeana ufadhili wa kifedha ambao ni zaidi ya shilingi milioni 6 pesa za Kenya. John Pingjian ni balozi wa China nchini Kenya.
MCEDO Beijing is a wonderful story.
Shule ya MCEDO Beijing ni hadithi nzuri ya urafiki mwema kati ya China na Kenya. Tulianza ushirikiano huu miaka 15 iliyopita. Wakati huo ubalozi wa China na jamii ya Wachina hapa Kenya walipata ombi maalum la kusaidia shule hii katika mtaa wa Mathare. Kutoka wakati huo tumekuwa na utamaduni mzuri wa kusaidiana na wenzetu wa hapa na kusaidia kukuza urafiki wetu na pia kuelewana zaidi. Kila mwaka tumekuwa tukija hapa MCEDO Beijing kutangamana na walimu pamoja na wanafunzi na kushiriki katika miradi mbalimbali.
Akigusia uhusiano mwema ambao tayari upo kati ya China na Kenya, balozi wa China nchini Kenya anasema elimu ni mojawapo ya sekta muhimu sana ambazo China itazidi kuwekeza na vilevile kufadhili nchini humo.
As you are aware, China and Kenya are very good friends.
Kama ujuavyo, China na Kenya ni marafiki wazuri, washirika waungwana na mandugu wema. Ushirikiano wetu ni mpana katika kiwango cha serikali kwa serikali. Tumefanya mengi sana katika sekta nyingi ikiwemo elimu. Ila kwa shule ya MCEDO Beijing, mradi huu kama tulivyosema awali ni zawadi ya urafiki wetu kutoka kwa jamii ya Wachina hapa nchini Kenya. Ni kupitia miradi kama hii tunayofanya hapa Mathare na kwingineko, tunapata nafasi nzuri ya kuelewa Kenya vyema na vilevile kuelewa matarajio ya marafiki zetu wa Kenya. Hii inatupa motisha ya kufanya hata miradi mikubwa zaidi.
Chama cha wafanyabiashara wa China nchini Kenya kimekuwa mstari wa mbele kutoa fadhili mbalimbali katika shule ya MCEDO Beijing mtaani Mathare. Kwa zaidi ya miaka 10, chama hiki kimejihusisha na ujenzi wa madarasa na pia utoaji wa chakula kwa wanafunzi. Bwana Li Changui ni mwenyekiti wa chama hiki Kaiseta.
And even the beginning of this year, even our ambassador and
Mwanzoni mwa mwaka huu, ubalozi wa China na chama cha wafanyabiashara wa China nchini Kenya walijadiliana namna ambayo wangeweza kuboresha mazingira ya shule hii. Nina furaha leo kwa sababu tangu mwezi Mei mwaka huu tumefanya mengi sana shuleni humu. Tumesalia na sehemu ndogo ya ahadi yetu ambayo tutaikamilisha siku chache zijazo.
Kupitia misaada kama hii, wanafunzi kutoka familia ambazo haziwezi kujimudu kimaisha wana nafasi sawa na wale wanaotoka katika familia za walala hai, lengo likiwa moja, kukata kiu cha elimu bila vizingiti vyovyote. Mkurugenzi mkuu wa shule ya MCEDO Beijing, Benedict Kiage, anadokeza namna fedha hizi zitakavyotumika kuwafaa wanafunzi.
Mpango ni hata unapoangalia shule unaona kuna ujenzi inaendelea. Imekuwa ni katika hali ya kuboresha shule kwa sababu ukiangalia ile jumba lingine ni jumba ilitoka China. Imekuwa na some breakdowns kidogo, so hiyo fedha inatumika katika hali ya kurekebisha mahali zimeharibika na pia kutengeneza vyoo kwa wanafunzi, kwa sababu unajua elimu mpya inataka vyoo ziwe sawa na pia classes ziwe sawa na pia tuwe na madarasa ambazo zimetosha. Fedha ni imeenda sana sana kwa mambo za ukarabati wa shule, kwa sababu unapata ya kwamba hiyo kuta ilikuwa imeanguka, unapata tu kuwa na vyoo, unapata tuna sehemu yetu ya kupikia watoto ni mbaya, so hiyo fedha yote imekuwa katika hali ya kurekebisha shule. So unapata pia shule ya MCEDO Beijing ni shule ambayo inasaidia watoto kwa sababu wengi wa watoto wanasoma hapa bila karo la shule. Sana sana watoto wale wanatoka kwa familia yatima, watoto wale wanatoka kwa single mothers. So unapata ya kwamba katika hali ya elimu wameshughulikiwa. Sasa Hii fedha ni kuhakikisha kwamba wamekaa pahali pazuri, wako na vifaa vya kutosha vya kusomea, baadhi ya mambo kama hayo. Oh, sababu ni kwamba unasikia sisi tunaitwa MCEDO Beijing. So hiyo jina Beijing ilitokana kwa sababu ya uhusiano ile wa karibu ambao tuko nao, kwa sababu mwaka wa 2006 China walikuwa hapa wengi. Sasa walituuliza ya kwamba waanzishe hii shule jina Beijing ili tuwe na uhusiano wa kudumu katika siku ambazo zinakuja.